Ule mpira wako ambao ulikuwa ni ball in play, tumesema umepiga provisional ball, lakini umekwenda kule, ule mpira wa awali wa kwanza umeupata, lakini ule mpira umeuangalia mazingira yake bado hauchezeki. Unachotakiwa kufanya, utaangalia swala la penalty. Wewe umeshaona kwamba huu mpira hauchezeki, nimeshaupata lakini hauchezeki. Penalty ilivyozungumzwa hapa ni kwamba umechukua, uta declare ninachukua penalty, utapima klabu mbili kushoto ama klabu mbili kulia, ama utarudi nyuma, sio kuisogelea bendera. Mwalimu Abdalla hapa anasema unaruhusiwa kurudi nyuma hadi kwenye tee box. Ni sawa sawa unaporudi kwenye tee box, ni sawa sawa tu ulipiga provisional ball, kwa sababu ukipiga mpira mara ya kwanza, ukichukua penalty moja ukasema napiga provisional ball au unapiga mpira mwingine, maana yake utakuwa unapiga shoti ya tatu, si ndio? Kwa hiyo ni sawa sawa kabisa, anayerudi kwenye tee box baada ya kuona ule mpira uchezeki ni sawa sawa vile vile alivyopiga provisional ball yule mtu mwingine. Kwa hiyo unashauriwa ule mpira unaopiga provisional usiuchukue kwanza, kaangalie mazingira ya ule mpira wa kwanza. Kama unaona penalty zinashindikana, kila ukiangalia ni hata nikichukua huku penalty drop bado mambo ni magumu, una declare pale, si ndio, kwamba this ball is unplayable,
Mpira katikati hapo hizo hizo.
hauchezeki. Tumesema sheria hiyo ina vipengele vitatu. Hicho kipengele cha kwanza walimu wataenda kuwaelekeza kwa vitendo ni jinsi gani inavyotakiwa kuwa. Kipengele cha pili tumesema sasa ni wapi ambapo mtu ana declare mpira ni unplayable, hauchezeki. Umepiga mpira wako, ule mpira umeuona kabisa umeingia sehemu ambayo ni pori kubwa, wewe mwenyewe binafsi ukajiridhisha kama ule mpira sitauona ama hautachezeka kwa vyovyote vile. Hapo hapo kwenye tee utawaambia wenzako kwamba uta play another ball, the first ball is unplayable. Kwa hiyo mpira utakaopiga hautakuwa provisional ball. Tumeelewana?
Yeah.
Huu ukisha declare kwamba the ball is unplayable, unaocheza sio provisional ball, ni ball in play. Tunaelewana? Sio mpira wa ziada kwamba ule ukipatikana utaucheza ule, hapana. Huu unaopiga sasa utakuwa ndio mpira unaotumika. Kwa hiyo utasema I'm playing another ball, sio provision ball.
Yaani yule mpira wa kwanza nimepiga ukaelekea ule Sali Mwinyi kule. Alafu nikaomba mpira wa pili nikapiga ukaishia hapa karibu na T-box ya wanawake. Sasa swali inakuja kwamba huu mpira wa pili ninaopiga nitauacha kupiga shoti ya hiyo shoti ya nne nikautafuta ule mpira wa kule au nitaendelea na huo huo niliopiga mara ya pili?
Mwalimu Angel.
Kwanza kwenda kuangalia ule mpira ulioenda kupiga kule kwa ule mpira wa kwanza. Ukiupata basi utachukua penalty, lakini kama haujaupata ndo umepotea sasa, utarudi kuupiga huu wa pili pale pale ulipodondokea. Utapiga na kuendelea na game yako. Yes.
Umeelewa? Kumbuka hapo vitu viwili. Karibu. Kumbuka vitu viwili kwamba huna uhakika na mpira uliocheza, sehemu ulioenda. Huna uhakika na kedi wako hana uhakika. Utacheza provisional ball. Lakini una uhakika mpira ulikoenda na unajua hauchezeki. Utacheza nini? Uta declare kwamba the ball is unplayable. I'm playing another ball. Huu unaocheza huu watatu ndio utakuwa ball in play. Umeelewa? Sasa kwa nini mwalimu amesema utaenda kuangalia ule wa kwanza? Kwa sababu huu wa pili uliocheza ni provisional ball. Huna uhakika na ule wa kwanza. Kwa hiyo utaenda kuangalia. Iwapo ule mpira utaupata utaucheza ule kule. Iwapo utaupata kabisa utakuja kucheza hii provisional ball. Provisional ball ndio itakuwa ni ball in play. Sehemu C tumesema hiyo sheria na sehemu tatu. Sehemu C, ule mpira umeucheza unauona na mwenzako akacheza mpira naye akauona, Haukucheza provisional ball kwa sababu ule mpira umeuona, hauko katika mazingira tatanishi, ni kwamba umeuona na una uhakika, haukucheza provisional ball. Ukafika kule ule mpira ukawa hauonekani tena, haukucheza provisional ball, umecheza ukawa na uhakika kwamba ule mpira nimeuona upo, lakini ukafika kule ule mpira haukupatikana. Mwalimu, unafanyaje?
Rudi tena nyuma kupiga mpira mwingine, lakini pia unaporudi, unapochukua ule mpira lazima useme kwamba naenda kupiga mpira fulani, unarudi kwenye tee box.
Kwa hiyo mmeenda kule, mmetafuta ule mpira umekosekana, utarudi kucheza mpira mwingine kwa shoti ya tatu. Kama umepiga ni hata ukiwa farewell umepiga mpira wako second shot, ukawa na uhakika kabisa ule mpira nitaupata, upo, ukaenda kule ukaukuta haupo, utarudi original position pale ulipopiga mpira wa kwanza, utaenda kucheza by one penalty stroke ya kupoteza. Ama ukasema mimi sirudi kule mbali, sheria inasemaje? Hautaki kurudi kule,
Ukadrop pale sehemu ambayo mpira ulipopotea kwa penalty ambayo utacheza shot ya two stroke. Ukirudi nyuma utacheza shot ya tatu kwenye tee box, ukidrop pale utakuwa unacheza shot ya nne.
Maana yake zitakuwa ni penalty mbili.
Yeah, sahihi.
Ukiamua kudrop hapa mpira ulipopotelea, lazima uangalie sehemu mpira ulipoingilia, na makazi wako watakwambia ule mpira uliingilia hapo. Ukaamua kudrop sehemu hiyo, hutaki kurudi kule nyuma, basi hapo utacheza kwa penalty mbili. Ukirudi kule nyuma kucheza ule mpira itakuwa ni penalty moja.
Sahihi.
Kama sheria inasema ni dakika 5, basi natakiwa iwe dakika 5, yaani isizidi kutafutwa kwa mpira iwe dakika 10 au 15. Yaani lazima sheria ya kutafuta mpira lazima ifuatwe. Kama ni dakika 5 basi ni dakika 5.
Tumeelewana? Endelea.
Sasa hivi sheria katika utafutaji wa mpira, tunaposema utafutaji wa mpira sio pale ulipoupigia. Ukifika lile eneo la mpira ndio sheria inasema unaanza kuhesabu dakika, na sheria ya zamani ilikuwa inasema dakika 5, lakini sheria mpya utafutaji wa mpira ni dakika 3 tu. Wameona kwa sababu wachezaji wengi wanaweza ukaenda kutafuta dakika 5 muda ukawa mwingi zaidi kwenye kucheza, ndio maana imewekwa sheria ya dakika 3 ya kutafuta mpira wa gofu.
Iwapo inahitajika mahitajio ya kisheria, basi hapo ndio tunazitumia sheria. Sio tu mwenzako yuko chini ya mti umeshasogea hapa hapa, chukua penalty hapa bwana, unavunja sheria. Usimtoe mwenzako kwenye mchezo. Sheria ziko nyingi sana. Kwa hiyo ingia kwenye game, kuingia kufurahi, kucheza mchezo. Iwapo inahitajika mahitajio ya kisheria, basi zitumike. Na pale ambapo unaona sheria inakinzana, yani hamuelewani katika hizo sheria, basi utawaita marshals, utawaita ambao wanakuwa mara nyingi wako viwanjani katika mashindano, watawasaidia katika msaada wa kisheria. Sheria nyingine yenye utata ambayo tunajifunza, sheria ya sita, tumesema tutajifunza saba, ni kuhusu marking zilizoko viwanjani hususan kwenye hazard. Huko viwanjani kuna maka za aina nyingi. Kuna sehemu ambayo imechorwa with white chalk, imewekwa chaki, imezungushiwa. Ukikuta sehemu kama hiyo kwenye local rule, so viwanja vyote vinakuwa viko sawa kwenye fairway, hata kwenye bunkers kuna vitu ambavyo labda kwenye viwanja vinakuwa vijakaa sawa, na greenkeeper ameona kwamba eneo hili mpira ukitua hauchezeki, atamark eneo hilo na ataandika huko kwenye local rules kwamba sehemu iliyomakiwa labda kwa white chalk, hiyo sehemu mtu atachukua free drop.
Kwenye kutafuta mpira dakika 3. Unapokuwa mfano una kedi, mimi hapa mchezaji nina kedi, kedi ametangulia mbele, nikapiga mpira wangu ukaenda polini, yule kedi akaenda kutafuta wakati sisi hatujatoka kwenye tee box hapa. Ule muda wa dakika 3 utahesabika yule kedi alivyoenda kule, sio wewe kufika pale. Ina maana kama mimi maka wako, kedi anapoenda kwenye mpira wako, mimi hapa na seti muda, nikitembea dakika 1 kufika pale kwenye ule mpira, zikawa zimebaki 2, itakapofika 3 mimi nitakwambia muda umeisha, kwa sababu yule kedi ni mchezaji wako, yani ni kama wewe uko pale, na sheria inasema mchezaji utatafuta mpira dakika 3.
Kwa hiyo sio tunafika pale mimi nakwambia muda umeisha, tumetafuta dakika 2, ukaona kama mimi nakuwa mnaa sana. Sheria inasema hivi, endapo kedi au wewe mwenyewe utafika kwenye mazingira ya mpira, dakika zinakuwa ni 3. Asante.
Umeupiga ule mpira kule polini, kedi asiende, akitafuta peke yake, mazingira ya kuupata yanaweza kuwa magumu. Akishaanza kwenda tu kule, maana yake maka huku ana stopwatch yake inaanza kuhesabu. Sorry kidogo. Kwa hiyo sasa unashauriwa kwamba umepiga mpira wako kule porini, hauna uhakika, yule kedi ya stop pale pale alipo, atakwambia tu cheza provisional ball, lakini atakuwepo pale ili mambo yaende sawa mpaka mkifika pale sasa, na wewe na hao wenzako na makedi ndio wanaanza kutafuta, si ndio? Kwa hiyo uwe makini kumweleza kedi wako.
Kwa wenzetu tumecheza mashindano nje, caddies huwa hawaendi mbele, yani kisheria, na hata hapa ningeomba fande iwepo na iendelee kuwepo, kwa sababu inamtengenezea uaminifu mchezaji.
Ishafanyika
Kwa hiyo hiyo sheria kwa sisi wachezaji wa hapa timu yetu ya Lugalo tusiruhusu kedi zetu waende mbele. Unapokwenda kwenye tee box, chukua kedi wako unaenda naye kwenye tee box, kwa sababu kwanza kutakuwa kuna option nyingine kama alivyosema afande hapo, unaweza ukafika pale mauzo akabadilika ile fimbo uliyokuwa nayo, inakusaidia pia katika mchezo wako kuwa kuimprove vizuri.
Sheria ya tano nasema kwamba huko viwanjani kuna maka za aina nyingi. Nimezungumzia sehemu ambazo ni sehemu ya kiwanja, lakini labda ni fairway, lakini imeliwa na mchwa, sehemu hiyo hakuna majani, kuna vumbi na unaona ule mpira umetua pale, hauwezi kuucheza. Sehemu kama hiyo ambayo greenkeeper na watunzaji wa viwanja watamark sehemu hizo kwamba hii sehemu iwapo mpira utatua hapo, basi watakuwa wameweka kwenye sheria za ndani za viwanja, yani local rules, kwamba hiyo sehemu mpira hautachezwa hapo. Unaruhusiwa kucheza hapo kama unaona, lakini unaruhusiwa kuchukua free drop, ukadrop pembeni ukaucheza. Ni one club, sio kuifuata bendera kushoto, kulia ama nyuma. Maka zingine utazikuta ambazo ni international, ni kama hizo mnazoziona. Kuna maka za njano na maka nyekundu. Mwalimu, tuelezee kuhusu maka za njano kwenye hazard.
Maka nyekundu kwenye hazard, tunaelezea maka za njano.
Njano.
Ina maana kama kiwanja chetu hiki namba 9, ukipiga kule kwenye tee off, ukipiga mpira ukavuka zile maka nyekundu ukaenda kwenye za njano, ina maana ule mpira umeingia uko ndani, uko nje ya zile maka nyekundu. Kwa hiyo mpira aidha wewe uweze kuucheza ukiwa ndani pale au uchukue penalty, utadrop pembeni yake ya iko hizo maka za njano kwa penalty moja.
Tumeelewana hapo kwenye hizi maka za njano na maka nyekundu unazipata kwenye hazard. Kwa viwanjani kuna hazard, kuna sehemu ambazo ni hatarishi, kuna sehemu ambazo mchezaji anatakiwa awe makini zaidi. Mfano hapo kwenye water hazard namba 9 na namba 16 hapa Lugalo utaziona hizo maka. Vile vile namba 10 karibia na yale maji pale utaziona hizo maka ziko kule. Zimewekwa zile rasmi kwa ajili ya wapi ambapo unatakiwa ucheze mpira, wapi ambapo unatakiwa uchukue penalty drop. Je, ukichukua penalty utakwenda ku drop mpira wako wapi? Sehemu hizo zote ambazo zina water hazard kunakuwa kuna sehemu imeandikwa DZ, maana yake ni dropping zone. Lazima mtayarishaji wa viwanja atayarishe eneo ambalo utakwenda kudrop ule mpira pale, either for free ama kwa penalty. Mwalimu hapa amezungumzia maka za njano kwamba mimi nimetia off kwa mfano hapo namba 9. Unaona kabisa kwamba hayo maji yote yamezungukwa na maka za njano, lakini kuna sehemu zimewekwa maka nyekundu. Ule mpira nikiingia kwenye maji namba 9, nimepiga shoti yangu nikaingia kwenye maji, maana yake niko within, niko ndani ya maka za njano. Sheria ya ndani ya maka za njano nafanyaje? Ndio mwalimu anasema utacheza penalty. Hapo utatoka mpira wako uweze kuuchukua huko kwenye maji, kama upo utauchukua, au uweze kuupata utachukua mpira mwingine, utaenda sehemu imeandikwa dropping zone, utacheza pale. Hiyo itakuwa ni shoti yako ya penalty, utachukua penalty moja.
Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni second shot yako ukapiga ule mpira, sio lazima utoke kwenye tee ukaingia kwenye maji. Unaweza ukapiga second shot ikaingia kwenye maji, si ndio? Wewe utakachokwenda ukifanya pale, utakwenda kwenye dropping zone.
Mpira ambao umeingia kwenye maka, umecheza second shot yako ikaingia kwenye maka nyekundu. Inategemea, mfano tutolee tu mfano hapo namba 9, mpira wako uko hapa, second shot yako ukapiga ukaingia kwenye maji, na pale kulipoingilia kuna maka nyekundu, unaruhusiwa kwenda kudrop pale ulipoingilia.
Umeelewana? Mwalimu anasema hivi, mimi nimecheza mpira wangu, lakini umeenda kuingia, umezivuka maka nyekundu ukaingia kwenye maji. Kwa mfano mpira umekuja hadi hapo karibia na ile jengo letu, lakini haujatoka ubi. Umeuchip ule mpira, umeupiga kivyovyote vile, ukaipita ile green sasa, ukaingia kwenye maji. Pale kuna maka nyekundu ziko kule, maana yake umevuka zile maka nyekundu, umeingia kwenye maji. Utakwenda kucheza ule mpira wako sehemu ambapo umeingilia, si ndio? Utakwenda kucheza mpira wako sehemu ambapo ule mpira uliingilia, sio kurudi kwenye dropping zone. Tumeelewana?
Nimechukua mpira wangu, nimeenda kwenye tee box namba 9, nimeenda kucheza. Nimefika kwenye tee box namba 9, nikapiga mpira wangu vizuri, nikiwa na lengo uende kwenye green namba ngapi? Namba 9. Ule mpira haukufanikiwa kuvuka zile maka au zile hazard kuja mbele kwenye green. Lakini ule mpira ukaja ukaplug nyuma ya zile maka ambapo ni usawa wa maji. Je, pale penalty nitachukua kwenda mbele au nitachukua penalty kurudi nyuma kwenye drop zone?
Mpira wake amepiga kutoka kwenye tee off namba 9. Ule mpira umekuja umeplug before hizo red mark, yani njano zile, karibu kabisa na maji, ambapo hana sehemu stance ya kusimama, au hata kama ana uwezo wa kusimama hawezi kuucheza ule mpira. So akipima kushoto ama kulia ama nyuma, kote ni maji. Sasa anafanyaje?
Unatakiwa urudi nyuma kwenye, yes, kwenye dropping zone. Yes.
Utarudi nyuma. Sikiliza, ule mpira umekwisha upiga, umeenda hadi pale, yani ule mpira hauchezeki kifupi. Hata ukisema nichukue penalty au nipime kushoto, kulia ama nyuma, bado utakuwa katika mazingira ya kutochezeka. Ni sawa sawa kabisa na mtu amepiga mpira yuko nyuma ya mti. Haina tofauti na mtu aliyepiga mpira yuko nyuma ya mti, kwamba hawezi kwenda mbele na kushoto hawezi kwenda na kulia hawezi kwenda. Atafanyaje? Utarudi nyuma. Tumesema either two club lengths kushoto ama two club lengths kulia, maana yake ni penalty ile, ama as far as possible kwenda nyuma, si ndio? Kwa maana nyingine hiyo sheria inatumika the same hapo. Chukua mpira wako, rudi nyuma mpaka sehemu ambapo unajua sasa na drop hapa, ninaweza nikaenda mbele. Umeelewa? Ule mpira umeplug pale, hauchezeki, uko karibu kabisa na maji. Ukiangalia kushoto bado ni maji, kulia bado ni maji, nyuma ni maji. Chukua mpira wako kwa penalty, rudi nyuma, sio kuja karibu na bendera. Utarudi nyuma mpaka sehemu ambapo unasema sasa naweza nikacheza. Hapo sheria za white, hiyo red mark ama yellow mark haitumiki. Hiyo ni ball unplayable. Na kama ule mpira unachezeka na umestack, unaona kabisa kwamba huu mpira umeplug hapa, nina uwezo wa kuucheza, swing napata, lakini umeplug, unafanyaje? Kama nusu ya mpira imeingia ndani ama nusu iko nje, unafanyaje?
Pale sheria inasema lazima wewe ucheze ule mpira, uruhusiwi kwenda kuugusa, kwa sababu kama una uhakika sio mpira wako, maka wako atakuja atauangalia, akiona kama ni wa kwako wewe unatakiwa ucheze vile ulivyo bila kuuhamisha kokote. Otherwise ukishindwa ndio utaenda kuchukua penalty kurudi nyuma distance ambayo unaona iko kwenye line mpira ulipo, ucheze ile shot yako.
Umeelewana?
Ule mpira kama unaona unachezeka, umeplug hivi ilivyo, lakini wewe umejiamini kwamba huu mpira mimi nautoa, kwenda kuhangaika na penalty huko ucheze. Lakini tunatahadharisha, tahadhari ya maeneo hayo ambayo ni maeneo hatarishi kigofu ni kwamba unaweza ukapata score nyingi sana aidha kwa kujaribu, kumbe ungeweza kufanya rahisi tu kwa kwenda na penalty. Sawa.
Golf Tanzania.